Roho Mtakatifu anatengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya utoaji wa sadaka. Tunapozungumzia madhabahu kwa lugha tu ya kawaida, ni maana yake madhabahu, maana yake ni mahali pa maingiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ni mahali pa maingiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Lakini pia madhabahu ni mahali ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unakutana kwa ajili ya kupeana maelekezo. Ni mahali ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unakutana kwa ajili ya kupeana maelekezo. Tunapokuja kanisani Jumapili kama hivi au katikati ya wiki, manake tunakuja kwenye madhabahu kupewa maelekezo ili tuweze kutembea sawasawa na Mungu anavyoachilia hayo maelekezo kupitia kwa watumishi wake. Madhabahu pia ni ishara ya nje juu ya kile unachokiamini moyoni mwako. Ni ishara ya nje juu ya kile ambacho unakiamini moyoni mwako. Madhabahu zimebeba vitu vingi sana. Kuna vinavyoonekana kwa jinsi ya mwili na kuna vile ambavyo havionekani kwa jinsi ya mwili, havionekani. Visivyoonekana kwa jinsi ya mwili ni vingi mno kuliko vinavyoonekana kwa jinsi ya mwili. Kwenye madhabahu kuna vitu vingi sana. Ngoja nikutajie tu kama vitu 17 vilivyoko kwenye madhabahu. Cha kwanza, kuna Mungu wa madhabahu. Kuna Mungu wa madhabahu. Mahali popote unapoona kuna madhabahu, kuna Mungu katika hiyo madhabahu. Haijalishi ni kwa mganga wa kienyeji, haijalishi ni kwa Mungu aliye hai, haijalishi ni kwenye vyama mbalimbali vya mashetani, lakini kuna Mungu wa hiyo madhabahu. Lakini kitu kingine cha pili, kuna kuhani katika ulimwengu wa mwili anayemiliki hiyo madhabahu. Kuna kuhani katika ulimwengu wa mwili anayemiliki madhabahu. Hakuna madhabahu pasipo kuhani, yupo anayemiliki madhabahu. Lakini kitu kingine cha tatu, kuna wahudumu wa madhabahu. Ukija kwetu sisi kwa Wakristo, unakutana na wazee wa kanisa na wahudumu wengine mbalimbali, ni wahudumu wa madhabahu. Ukienda kwa wale ambao wanaendaga kwa waganga wa kienyeji, unakuta kuna labda kuna vijana au kuna wanawake wamevaa nguo nyeusi au nguo nyekundu, wanakuwa wanaagizwa na ule mganga, nenda pale chukua. Wale ni wahudumu wa madhabahu. Lakini tena kitu kingine cha nne, kuna roho zinazotawala hiyo madhabahu. Hakuna madhabahu pasipo roho zinazotawala mahali pale. Na kitu kingine cha tano, kuna maneno ya madhabahu. Hakuna madhabahu isiyofungwa na maneno. Kwetu sisi katika Kristo Yesu, Biblia ndiyo iliyofunga madhabahu. Ile Biblia ni maneno ya madhabahu, na ndio maana hatutakiwi kwenda nje ya mipaka ya neno la Mungu. Ukienda nje ya mipaka ya neno la Mungu unagombana na madhabahu. Kwa hiyo madhabahu yoyote ina neno, ina maneno. Ndio maana ukienda hata kwa wale watu wa dini nyingine wana vitabu vyao. Ukienda hata kwa waganga wengine wa kienyeji wana vitabu vyao, wanasoma, ni maelekezo ya madhabahu. Ndio maana ukipata nafasi kasome Matendo ya Mitume 19:19, sura ya 19 mstari wa 19. Uone namna ambavyo Paulo alichoma vitu mbalimbali vikiwemo vitabu vya waganga. Vile vitabu vilikuwa ni maneno ya madhabahu. Lakini pia kitu kingine cha sita, kuna vyombo vya madhabahu. Madhabahu yoyote lazima iwe na vyombo mbalimbali. Lakini pia kitu kingine cha saba, kuna alama ya madhabahu. Madhabahu lazima iwe na alama. Ndio maana unakuja kwetu sisi wa Kristo kuna alama ya msalaba, inamaanisha Ukristo. Unaenda kwa wale wa dini nyingine wana alama zao, unafahamu. Unaenda pia katika kanisa madhehebu mbalimbali wana alama zao. Unakuja kwa Wamoravian wana alama yao ya mwanakondoo. Unaenda FPCT vile vile, unaenda vile, zile ni alama za madhabahu. Ukiona ile alama unajua kuna madhabahu. Hivyo hivyo hata katika upande wa nguvu za giza. Kitu kingine cha nane, kuna mavazi ya madhabahu. Mavazi ya madhabahu. Na kitu kingine cha tisa, kuna taratibu za madhabahu. Kila madhabahu ina taratibu zake, taratibu za ibada au taratibu za kuabudu. Watu wana taratibu zao za kuabudu kwenye madhabahu. Nilikuwa mahali mkoa mmoja, sitautaja, nikaambiwa kuna mahali fulani kuna Ni kama jengo la kuabudu, watu wanaenda usiku, wanavua nguo, wanaabudu, ikifika saa 6 usiku wanaanza kuzini. Ni taratibu za kuabudu walizonazo. Na sisi katika Kristo Yesu tuna taratibu, ni madhabahu. Na kitu kingine cha 10, kuna kiti kinachotawala madhabahu. Kiti kinachotawala madhabahu. Cha 11, kuna agano la madhabahu. Madhabahu lazima iwe na agano. Ukija kwetu sisi katika Kristo Yesu kuna agano jipya na agano la kale. Unaenda hivyo kwa miungu mingine kuna maagano kwenye madhabahu. Na kitu kingine cha 11, cha 12, kuna imani inayotawala madhabahu. Imani inayotawala madhabahu. Ukitoka kwenye Ukristo ukaenda mahali pengine, usije ukafikiri watakupa imani ya Ukristo, watakupa imani nyingine. Na kitu kingine cha 13, kuna moto wa madhabahu. Moto wa madhabahu. Ukisoma kwenye Mambo ya Walawi sura ya 6 na ule mstari, wale kuonesha hii Mambo ya Walawi 6 na ule mstari wa 12. Walawi 6:12 anasema hivi: na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Kwa hiyo madhabahu lazima iwe na moto katika ulimwengu wa roho, si moto ambao unaonekana kwa jinsi ya mwilini, kwa jinsi ya rohoni. Moto lazima uwepo katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia cha 14, kuna masharti ya madhabahu. Masharti. Ndio maana ukienda kwa mganga anakupa masharti. Madhabahu ya Kikristo zina masharti, huwezi ukavuka mipaka. Lakini pia kingine cha 15, kuna baraka za madhabahu. Na cha 16, kuna laana za madhabahu. Ukienda kinyume na madhabahu ya Ukristo utapokea laana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia cha 17, kuna aina ya chakula cha madhabahu. Kwetu sisi katika Kristo Yesu kuna meza ya Bwana. Unaposhiriki meza ya Bwana unatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Hivyo hivyo hata katika nguvu za giza watu wanashiriki vyakula, ni vyakula vya madhabahu. Ndio maana unapoenda labda mtu amekufa katika familia, mkaweka 40, mkafanya mambo ya ibada ambazo zimuhusu Yesu, ukashiriki kile chakula kwa sababu una huruma sana na ndugu zako unashiriki. Au shiriki chakula cha kawaida, unashiriki chakula cha madhabahu na kinafunga nafsi yako. Kinachofanya madhabahu iwe na nguvu ni kiwango cha utoaji wa sadaka zinazotolewa mahali hapo. Kinachofanya madhabahu iwe na nguvu katika ulimwengu wa roho ni kiwango cha utoaji wa sadaka zinazotolewa mahali hapo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 na mstari wa 5, nitaruka nitaenda wa 11 hadi wa 16. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 5, alafu nitaenda wa 11 mpaka wa 16. Ule wa 5 anasema hivi: Mfalme Suleiman akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Mstari wa 11. Suleiman akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia Suleiman moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Suleiman usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Suleiman alitoa ng'ombe 22,000, akatoa na kondoo 120,000, manake kondoo 120,000, akaziweka katika madhabahu. Na alipoachilia zile sadaka, Mungu akamtokea usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba mahali hapa, nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nilikuwa natafuta kama kuna mahali pengine ambako Mungu alimwambia mtumishi kwenye Biblia, nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, sijapapata, labda kama kupo. Madhabahu inapopokea kiwango cha sadaka inapata nguvu. Ukifuatilia hii madhabahu ambayo Mfalme Suleiman aliijenga na alipoachilia sadaka, ile madhabahu ilipata nguvu hata kwa mataifa pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni kama vile Mungu anakuja Igunga, anatafuta nyumba ya dhabihu, anaenda KKT anasema sio nyumba ya dhabihu, anaenda AIC sio nyumba ya dhabihu, anakuja Moravian sio nyumba ya dhabihu, anaenda FPCT sio nyumba ya dhabihu, anaondoka anaenda mbinguni, anasema Igunga hakuna nyumba ya dhabihu. Kwa nini? Kwa sababu watu hawatoi kiwango cha sadaka ambacho madhabahu inapata nguvu. Ili madhabahu ipate nguvu ni kiwango cha sadaka zinazotolewa. Ndio maana unakuta kila mwaka kuna ajali zinatokea. Watu wanafikiri tu zinatokea kirahisi, maanake kuna watu ambao wameingia maagano na madhabahu. Kila mwaka unakuta kuna vifo vya watu 300 wanakufa, kama kule Ukerewe walivyokufa na zile ajali. Watu tu wanafikiri ni ajali za kawaida. Unashangaa ndege imeanguka wanakufa watu 300. Kwa nini? Kwa sababu watu wanatoa sadaka ili madhabahu zipate nguvu. Kwa sababu kama madhabahu haitolewi sadaka, itakuwa madhabahu butu, haiwezi kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Watu watakuwa wanaomba ni kama vile Mungu hasikii. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini watu wanatoka kwenye makanisa wanaenda kwenye ministry? Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wanatoka kwenye makanisa wanaenda kwenye makanisa yenye uamsho? Kwa sababu kule watu wamefundishwa kutoa sadaka na zile madhabahu zina nguvu, zinavuta mioyo ya watu. Ndio maana watu wanatoka kwenye makanisa yao wanakwenda kule. Kwa nini? Kwa sababu zile madhabahu zina nguvu. Na sisi tumekaa tu, hatutaki kuhakikisha kwamba tunaachilia sadaka ili madhabahu ziwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu maana yake nini? Unapotoa sadaka kwenye madhabahu maana yake nini? Maana yake ni hii: unajiambatanisha au unajiungamanisha na Mungu wa kwenye hiyo madhabahu. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu maana yake nini? Maana yake ni unajiambatanisha au unajiungamanisha na Mungu wa kwenye hiyo madhabahu, au unajiambatanisha na kujiunganisha na roho zinazotawala hiyo madhabahu. Kwa hiyo ukienda kwa mganga wa kienyeji kupeleka sadaka, unajiambatanisha na kujiungamanisha na Mungu anayemwabudu yule mganga wa kienyeji. Takuja nikuoneshe baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoachilia sadaka kwa mtumishi wa Mungu, unajiungamanisha na Mungu anayemwamini. Lakini pia unapotoa sadaka kwenye madhabahu nyingine ambayo sio ya Mungu aliye hai, kitu gani kinatokea kwako? Unapotoa sadaka kwenye madhabahu nyingine ambayo sio ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, kitu gani kinatokea kwako? Ukachukua uamuzi ukasema, mimi naondoka, naenda Kigoma, nimeombewa sana pale kanisani, matatizo hayaishi, naenda Kigoma, kuna mganga mmoja anatibu vizuri. Ukaamua kwenda huko, ukaenda, si tu kwamba umeenda, lakini umejiungamanisha na yule Mungu wa pale na umeambatana naye. Kuambatana maana yake ni kuwa pamoja. Ndio maana mume atawacha wazazi wake, ataambatana na mke wake. Maana yake ni kuwa pamoja, mnaambatana, unajiungamanisha, unajiungamanisha ili upate msaada. Ndio maana unasikia kuna pale kuna bomba la maji, unasema na mimi niunganishiwe maji nipate. Unaunganishiwa ili upate msaada wa maji. Na hivyo hivyo unapoenda kwa mganga wa kienyeji, maanake unapewa msaada, na usije kufikiri ni rahisi kutoka. Sasa unapoenda kwenye madhabahu nyingine ambayo sio ya Mungu aliye hai, kitu gani kinatokea kwako? Cha kwanza, kiu ya kumpenda Mungu wako inaondoka. Kiu ya kumpenda Mungu wako inaondoka. Unapoenda mahali pengine kutafuta msaada, kiu ya kumpenda Mungu wako inaondoka. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura 11 mstari wa 4, nitaruka nitaenda wa 7 na wa 8. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4, alafu nitaruka nitaenda wa 7 hadi wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 anasema, maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Mstari wa 7, Suleiman akamjengea Kemosh chukizo la Wamoabu mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu na Moleki, chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo walivyowafanyia wake zake na nchi za kigeni walizofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu.
Sasa angalia, Mfalme Suleiman aliacha kumwabudu Mungu akaenda kutoa sadaka. Sasa angalia, ile kiu ya kumpenda Mungu ikakamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona huko majumbani mtu alikuwa anakuja tu kanisani vizuri, ghafla akaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ile kiu sasa ya kuanza kuja kanisani imepotea. Lakini pia kitu kingine, kiu ya kumtumikia Mungu wako inaondoka. Jaribu kwenda kutoa sadaka mahali pengine ambako Yesu hayupo, kiu ya kumtumikia Mungu inaondoka. Kiu ya kumtumikia Mungu inaondoka. Ndiko ilipotokea kwa Mfalme Suleiman. Ukisoma ule mstari wa 6 kwenye hiyo Wafalme, anasema Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumtafuta Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Kwa nini hakumtafuta Mungu? Ameenda kutoa sadaka kwa miungu. Na kitu kingine, hofu ya Mungu inaondoka kwako. Ukienda kutafuta msaada mahali pengine, hofu ya Mungu inaondoka kwako. Mfalme Suleiman, hofu ya Mungu iliondoka kabisa. Ukipata nafasi kasoma ule mstari wa 9 na wa 10. Hofu ya Mungu iliondoka. Anasema, ngoja nikusomea, anasema basi Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili, akaamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine cha nne, mfumo wa maisha yako utaanza kubadilika. Mfumo wa maisha yako utaanza kubadilika. Ni kitu gani kinafanya watu wanaenda kutafuta msaada mahali pengine na kutoa sadaka? Kwa sababu madhabahu hizi hazina nguvu, kwa sababu watu hawataki kuleta sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mambo matatu afu nimalize. Jambo la kwanza, linapokuja jambo zuri au baya kwenye maisha yako, jifunze kujenga madhabahu na kutoa sadaka. Linapokuja jambo zuri au baya kwenye maisha yako, jifunze kujenga madhabahu na kutoa sadaka. Linapokuja jambo baya au zuri kwenye maisha yako, jifunze kujenga madhabahu na kutoa sadaka. Naposema kujenga madhabahu ni neno la ndani sana. Sina maana ukatafute mifuko ya simenti ujenge madhabahu. Lakini naposema kujenga madhabahu ni neno la rohoni. Manake ufanye maandalizi ya moyo wako. Naposema kujenga madhabahu manake ukae kwenye maombi na sadaka yako, umwambie Mungu kilichoko ndani ya moyo wako. Hivyo ndio unavyojenga madhabahu. Ukisoma kile kitabu cha tuangalie linapotokea jambo baya, linapotokea jambo baya kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 na ule mstari wa 20, Mwanzo 8:20 anasema, Mwanzo 8 ule mstari wa 20 anasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Akatoa juu ya madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Alimjengea kwa ajili ya kitu gani? Gharika lilipotokea, kwa sababu mvua ilinyesha siku 40 mchana na usiku, na haikunyesha tu kutoka juu, na pia na chini pia ilinyesha, juu na chini ilinyesha ile mvua siku 40. Unaelewa maana ya siku 40? Hapa juzi tu Igunga mvua imenyesha masaa tu sijui mawili ya upepo imeangusha nyumba za watu. Unajua nini maana ya siku 40 mchana na usiku? Ni mvua ambayo saa nyingine ni kero. Ile mvua imenyesha siku 40 kipindi cha Nuhu. Imenyesha siku 40, siku 40 ikakatika, lakini maji yakaendelea kukaa mpaka ile milima ikafunikwa na maji kiasi cha mikono 15 kwenda juu. Biblia inasema hivi, ndani ya zile siku 150 maji yametulia. Bwana Yesu asifiwe. Maji yakaanza kupungua ulipofika mwezi wa 7. Maji yakaanza kupungua tarehe 17 mwezi wa 7, maji yakaanza kupungua. Wakati Nuhu anatoka kwenye safina, kila kitu kimeharibika, hakuna benki, hakuna barabara, hakuna majirani, hakuna miti, hakuna wanyama, Kila kitu kimeharibika. Saa ingine kwenye maisha yetu kuna mambo yanaharibika. Anakufa mme wako, anakufa mke wako, mambo yanaharibika. Unafukuzwa kazi, mambo yanaharibika. Yanatokea tu mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu yanaharibika. Watu wengi sana wanalalamika. Jenga madhabahu. Achilia sadaka katika kipindi unachopitia. Maanake unapoachilia hiyo sadaka, Mungu atakuwa upande wako. Na ndio maana huyu ndugu ametoka kwenye safina, mambo yameharibika. Hakuna mahali kwenda kwa jirani kuomba kiberiti, mambo yameharibika. Hakuna mahali kwenda kutafuta kuku tuchinje tule, mambo yameharibika. Ametoka kwenye safina, ni matope tu yametokea, unatembea unateleza, nitafanyaje sasa? Akajenga madhabahu, akakaa na Mungu. Mambo yanapokuwa magumu kwako, jenga madhabahu, achilia sadaka. Naposema jenga madhabahu, manake iko madhabahu inayokuhudumia hii ya hapa. Manake hakikisha unaachilia sadaka, usiende kimkumbo. We muulize Mungu ya kwamba Mungu, nataka nijenge madhabahu katika hali hii inayopitia, weka sadaka ndani yangu. Mungu ataweka sadaka ndani ya moyo wako, atakupa maelekezo namna ya kuja kutoa sadaka katika madhabahu hii, ili madhabahu ipate nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Linapokuja Mungu anapokusemesha au anapokuonesha jambo fulani ambalo bado halijatokea, jifunze kujenga madhabahu. Mungu anapokuonesha jambo ambalo halijatokea au anapokusemesha, jifunze kujenga madhabahu. Kipengele kingine au mfano wa pili tunapata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa 9, Mwanzo 22:9. Kipengele kingine cha pili ambacho Mungu anapokusemesha au Mungu anapokuonesha jambo fulani ambalo halijatokea, jifunze kujenga madhabahu. Mwanzo 22 mstari wa 9 anasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu amesemeshwa tu na Mungu, hajaoneshwa baraka zilizoko, akajenga madhabahu. Naposema jenga madhabahu, maanake kuna kitu Mungu amekuonesha. Inawezekana wewe ni mwimbaji, unaota ndoto, unaimbia maelfu ya watu. Jifunze kuachilia sadaka kwa ajili ya kitu Mungu anachokusemesha. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, umeota ndoto, unamiliki mabiashara makubwa. Jifunze kujenga madhabahu. Naposema kujenga madhabahu, manake Mungu aweke sadaka ndani ya moyo wako ili uweze kuileta katika madhabahu ya Bwana, ili Mungu aweze kufanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ile sura ya 20, kitabu cha Zaburi ile sura ya 20 na mstari wa kwanza hadi wa 4, Zaburi 20 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema kwamba Zaburi 20 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake Mungu anasema azikumbuke sadaka zako. Mungu anachokifanya huwa anakumbuka sadaka unazotoa. Nishatoaga sadaka nikamwambia Mungu, siku nikikaribia kufa hii sadaka iseme mbele zako. Unafikiri nikikaribia kufa itanyamaza? Itasema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani nachotaka nikuoneshe hapa? Kwamba azikumbuke sadaka zako. Anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Manake unapokuwa na sadaka, hakikisha ndani yako una haja, una ajenda za maombi. Na ndio maana tunapoenda kwenye ujenzi wa kanisa jipya, jifunze kila hatua kumtolea Mungu sadaka. Biblia inasema azikumbuke sadaka zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Maanake kila hatua tunayoenda jifunze kutoa sadaka. Kwa mfano, viongozi wetu wametutangazia ya kwamba walitutangazia wiki iliyopita, leo kutakuwa na changizo. Maanake wiki nzima ungekaa madhabahuni kwa Bwana unamuuliza Mungu, unataka nikutolee shilingi ngapi? Maanake angekuwekea ndani ya moyo wako. Sasa nikufundishe kitu kingine ambacho mimi nimekifanya. Mimi nimechukua daftari jipya Nimeandika ujenzi wa kanisa jipya, alafu nimeandika kwamba kila hatua itakayokuwa inafanyika nitakuwa naachilia sadaka, lakini nitakuwa na haja. Kwa hiyo Jumapili ikitangazwa kwamba Jumapili ijayo tutatoa sadaka, wiki nzima nitakuwa na haja ya moyo huku nimeshika sadaka, na haja ya moyo huku nimeshika sadaka, na namwambia Mungu kilichoko moyoni mwangu, afu nakuja kutoa. Alafu kwenye daftari naandika kwenye uchoraji wa ramani nimetoa sadaka kiasi fulani, alafu nakuwa nafanya hivyo kila hatua. Kanisa likija kukamilika sasa, likawekwa wakfu, lile daftari nitakuja nalo siku kanisa linawekwa wakfu, nakuja na lile daftari, nitakachomwambia Mungu azikumbuke sadaka zangu zote, unijalie kwa kadri ya haja ya moyo wangu. Jifunze kufanya kitu cha namna hiyo. Mungu si dhalimu. Hata kama hauna chochote, Mungu atakupa hata kama huna hela. Hizi ni process ndefu sana mpaka kanisa linakamilika. Ipo siku utatoa 10,000, ipo siku 50,000, ipo siku 100,000, ipo siku Mungu atakubariki utatoa 500,000. Lakini usiache hata hatua moja. Hata kama leo umekuja umesema sijajipanga, lakini moyoni mwako kuna 2,000, achilia hiyo sadaka. Kama ukifuata utaratibu kama wangu, kachukua daftari, kila hatua andika. Uchoraji wa ramani nimetoa 50,000 unaandika, au 20,000 nimeandika. Siku kanisa likija kukamilika linakuja kuwekwa wakfu, utakuja ujumlishe vyote, utakuta umelijenga kwa kanisa kwa milioni 2, au umelijenga kanisa kwa milioni 10, au umelijenga kanisa kwa 300,000, au umelijenga kanisa kwa milioni vyovyote vile ambavyo utahesabu. Kila hatua jifunze kupita nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuja kukusaidia au anapoonesha viashiria vya kukusaidia, jifunze kujenga madhabahu. Mungu anapokuja kukusaidia au unapoona viashiria Mungu kwa kweli amekuja kunisaidia, jifunze kujenga madhabahu. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, Waamuzi ile sura ya 6 na ule mstari wa 11 mpaka wa 13, alafu nitaruka nitaenda wa 22 hadi wa 24. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 13, alafu nitaruka nitaenda wa 22 hadi wa 24. Neno la Mungu linasema, Waamuzi sura ya 6 11 hadi 13, anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Malaika wa Bwana wakati anakuja kumsaidia Gideon, alipomwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, Gideon akaanza kusema matatizo aliyonayo. Watu wengi sana Mungu anapokuja kutusaidia, tunaanza kusema matatizo ya familia zetu, tunaanza kusema matatizo. Watu wengi sana Mungu anapokuja kutusaidia, tunasema matatizo. Huyu malaika amesema Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, akaanza kusema matatizo alionayo. Malaika akaanza kumtengenezea fikra mpya. Ukisoma ule mstari wa 22 hadi wa 24, anasema hivi, Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko katika Ofra ya Wabiezeri. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu alikuja kumsaidia huyu ndugu, akajenga madhabahu. Unaposema kujenga madhabahu, manake kuna kitu Mungu amekusemesha kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukusaidia. Hakikisha kwamba ndani yako unamwomba Mungu aweke sadaka ili uje uilete madhabahuni. Unamshukuru Mungu ya kwamba Mungu umekuja kunisaidia, ili katika kila hatua Mungu awe pamoja na wewe, ila kila mahali unapopita Mungu awe pamoja na wewe. Gideon alipojenga madhabahu, alitoa sadaka ya ng'ombe, Mungu alikuwa pamoja naye katika mihangaiko yake. Mungu alikuwa pamoja naye kila mahali alipokwenda, Mungu alikuwa pamoja naye, kwa sababu alijenga madhabahu akaachilia sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, unapopeleka sadaka kwenye madhabahu, unapopeleka sadaka kwenye madhabahu, ulimwengu wa roho unatazama vitu vikubwa vitatu. Unapopeleka sadaka kwenye madhabahu, ulimwengu wa roho unatazama vitu vikubwa vitatu. Viko vingi, lakini angalau vitatu. Unapopeleka sadaka kwenye madhabahu, ulimwengu wa roho unatazama vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, ulimwengu wa roho unatazama moyo wako, moyo wako. Cha pili, ushirika wa roho inayotoka katika ulimwengu wa roho, ushirika wa roho inayotoka katika ulimwengu wa roho. Na cha tatu, maisha yako ya hapa duniani ya kila siku. Unapopeleka sadaka kwenye madhabahu, ulimwengu wa roho unatazama moyo wako. Cha pili, ushirika wa roho inayotoka katika ulimwengu wa roho. Na cha tatu, maisha yako ya kila siku ya hapa duniani. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 5, Yoshua sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Yoshua sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Yoshua sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema hivi: ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordan pande za magharibi, na wafalme wote wa Wakanani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Yordan mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Mungu amekausha haya maji, hawa watu mioyo yao iliyeyuka, lakini pia roho ambayo ilikuwa inawatia nguvu iliondoka. Kitu gani nachotaka kuonesha hapa? Hawa watu walikuwa wanatoa sadaka, madhabahu yao ilikuwa kwenye ile bahari. Ndio maana watu wengine wanatoa sadaka baharini, baharini au kwenye ziwa au kwenye mito. Ndio maana unasikia saa nyingine kuna mto unakulaga tu watu kila mwaka, unakulaga watu kila mwaka, unakula watu kila mwaka. Watu wanafikiri labda unakula tu. Ni sadaka hizo zinatolewa ili ule mto uwe na nguvu, kwa sababu madhabahu pasipo sadaka haina nguvu. Sasa angalia hapa kilichotokea. Waliposhughulika na madhabahu, mioyo yao iliyeyuka na roho iliyokuwa inawatia nguvu iliwaachia. Kwa hiyo walipokuwa wanakwenda baharini kutoa sadaka wale watu, katika ulimwengu wa roho, ile bahari ilikuwa inapokea mioyo yao, inawapa ujasiri. Na kulikuwa kuna roho inayotawala kwenye madhabahu kama nilivyokuambia, inawatia nguvu. Hivyo hivyo hata katika Kristo Yesu, unapokuja kutoa sadaka, moyo wako unapigwa ujasiri, lakini pia Roho Mtakatifu anakujaza nguvu. Kwa hiyo shetani anajua kukubana, ndio maana unakuwa mzito kutoa sadaka. Ndio maana unakuwa hauna ule ujasiri. Ulishawahi kuona wale watu wa dini nyingine wanajitoa mwanga? Ulishawahi kuona wale watu wa dini nyingine wanavyong'ang'ania dini yao? Kwa sababu ni wazuri mno wa kutoa sadaka, na kwa sababu hiyo madhabahu zimewapa ujasiri na kuna roho fulani zinawatia nguvu. Ndio maana ana ujasiri hata wa kumchinja mtu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao ina ujasiri. Lakini sisi hatutoi sadaka, na kwa sababu hiyo hata ujasiri hatuna, tuna uoga tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapopeleka sadaka, kitu cha kwanza katika ulimwengu wa roho, moyo wako. Lakini kuna roho unaingia nayo shirika na inakusaidia maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma habari za Kaini alipoenda kutoa sadaka, moyo wake ulipoenda, Mungu akaona udanganyifu. Ile roho ilikuwa inamtafuta atubu, lakini hakutubu Kaini. Maisha yake yakabadilika jumla. Hivyo hivyo na Anania na Safira walipoenda kutoa sadaka, cha kwanza ni moyo. Moyo walipoutazama katika ulimwengu wa roho, wakaona roho ya udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 12, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 12 na mstari wa 25 hadi wa 30. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 12 mstari wa 25 mpaka wa 30, alafu nitaruka nitaenda wa 33. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 ule mstari wa 25 mpaka wa 30 anasema hivi: ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraim, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenda kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akawaweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja huko, hata huko Dani. Mstari wa 33. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa nane, mwezi aliowaza moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa unakutana na mtu anaitwa Rehoboamu na mtu anaitwa Yeroboamu. Rehoboamu alikuwa ni mtoto wa mfalme Suleiman. Yeroboamu alikuwa ni mfanyakazi wa nyumba ya mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman alipokwenda kinyume na maagizo ya Mungu, Mungu akamwambia, nitaulalua ufalme usiwe kwako, lakini sitafanya haya kwa sababu ya Daudi mtumishi wangu, ila katika uzao wako nitafanya haya. Na mfalme Suleiman alipomzaa Rehoboamu, ule kulaluliwa kwa ufalme ukatokea. Rehoboamu akapewa kabila mbili, Yeroboamu akapewa kabila 10. Yeroboamu akawa na kabila 10, Rehoboamu ana kabila 2. Yeroboamu akasema, nikiwaacha hawa watu nilionao kabila 10 waende Yerusalemu kutoa sadaka, mioyo yao itamrudia bwana wao, alafu wataniua. Kitu gani nachotaka kukuonesha? Cheki sadaka zinavyofanya kazi. Anasema hivi, mimi na makabila 10, mwenzangu ana makabila 2. Hawa watu nikiwaacha waende Yerusalemu wakatoe sadaka, watamrudia bwana wao, alafu mimi wataniua. Kwa hiyo akatengeneza madhabahu mbili, moja akaiweka Betheli na nyingine akaiweka Dani. Akawaambia ni vigumu mno kwenda Yerusalemu kutoa sadaka, kwa hiyo hii ndio miungu yenu enyi Israeli. Alipowaambia hivyo, aliwaapisha kwenye madhabahu. Ghafla hawa watu wakaanza kwenda Dani na Betheli, mioyo yao ikakamatwa na zile madhabahu, mioyo yao ikapewa ujasiri kule Dani na kule Betheli, mioyo yao ikashikwa na miungu mingine, na kwa sababu hiyo wakamwacha Mungu wao waliowatoa Misri. Ndio hiki kitu kinatokea kwa viongozi wetu wa bunge. Unakuta mtu anasema, yaani hapa uchaguzi hawa watu hawatanichagua. Anaenda kutafuta madhabahu, anaachilia sadaka, inategemea ataambiwa sadaka ngapi. Anaweza kaambiwa kafara ya watu, unashangaa tu kwenye hilo jimbo lake kuna ajali inatokea, watu wanakufa, au anapeleka ng'ombe, watu wanakufa. Ghafla mnashangaa kipindi cha uchaguzi mnamchagua. Mlikuwa mnamchukia lakini mnamchagua. Kwa nini? Amewaapisha kwenye madhabahu Igunga, alafu akasema mioyo yao itakuwa ni vigumu kwenda kutoa sadaka mahali pengine. Anawaapisha afu mnaenda kumpigia kula. Anapata kitu gani? Madhabahu. Madhabahu, madhabahu. Madhabahu zina nguvu ya kushika mioyo ya watu, zina nguvu. Kwa hiyo ndio maana hata kama wewe uko mahali hapa unataka kugombea kitu chochote mwaka huu, tafuta sadaka, njoo kwenye madhabahu, shika mioyo ya watu. Shika mioyo, kama ni watu wa Igunga, shika mioyo yao. Mwambie Mungu, nakamata watakapokanyaga kwenye kituo wanichague, na shika mioyo yao kupitia sadaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme jambo la mwisho la tatu. Jambo la mwisho la tatu. Jambo la mwisho la tatu. Mafanikio yako ya hapa duniani Yameunganishwa na madhabahu unayoipelekea sadaka. Mafanikio yako ya hapa duniani yameunganishwa na madhabahu unayoipelekea sadaka. Mafanikio yako ya hapa duniani yameungamanishwa au yameunganishwa na madhabahu unayoipelekea sadaka. Hakuna mwanadamu ambaye hategemei madhabahu. Hata wale ambao tunaona ni wapagani, kuna madhabahu wanaziendea. Ndio maana wakipata shida wanaenda madhabahuni, kwenye madhabahu za nguvu za giza. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini mtu anaona biashara ni ngumu anaenda kwa waganga wa kienyeji? Anaiendea madhabahu ili imfanikishe. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini mtu ana hofu labda hapa naweza nikafukuzwa labda kazi, anaenda kwenye madhabahu ya Kristo kulia na kuomba, anaitafuta madhabahu imsaidie. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini mtu anapita mahali pabaya anaenda kutafuta msaada mahali penye nguvu za giza? Anatafuta kitu gani? Anatafuta madhabahu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yapo kwenye madhabahu. Ndio maana ni hatari mno, ni hatari mno. Ukiona kule Kenya wameambiwa wafunge makanisa watu wasisali hadi ili gonjwa liondoke. Hakuna kitu kibaya kama shetani kukuibia muda wako wa kuabudu. Jifunze sana kuomba, waombee viongozi wa serikali, Mungu awatie nguvu, ile wazo lisije watu wakakosa ibada, kwa sababu ibada moja na dhambi zako inaweza ikakuokoa usiku ukafa ukaenda mbinguni kwa Baba. Na kwa sababu hiyo, kama watu wakibanwa muda wa kuabudu, uwe na uhakika shetani atajichukulia sifa na heshima na utukufu. Mungu wao ana nguvu. Kwa nini makanisa yamefungwa? Na kwa sababu hiyo madhabahu yako ya hapa duniani imeunganishwa na mafanikio yako ya hapa duniani yameunganishwa na madhabahu unayoipelekea sadaka. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 na mstari wa kwanza hadi wa 5. Waebrania 9 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, Waebrania 9 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, basi hata agano la kwanza lililokuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyumba ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano. Na juu ya makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapa, anazungumzia madhabahu. Kuna hii madhabahu ya kwanza, anasema kulikuwa na kinara cha taa, kulikuwa na meza pamoja na mikate ya uonyesho, palikuwa panaitwa patakatifu. Na mahali ambako kulikuwa na pazia, patakatifu pa patakatifu, kuna vitu ambavyo vilikuwemo. Cha kwanza amesema kuna chetezo cha dhahabu, chetezo cha dhahabu. Ukisoma pale ule mstari wa 4 anasema yenye chetezo cha dhahabu. Na kitu kingine cha pili amesema kwenye ile madhabahu kulikuwa na sanduku la agano, kulikuwa na sanduku la agano. Na kitu kingine cha tatu amesema kulikuwa na kopo la mana, kopo lenye mana. Na kitu kingine cha nne amesema fimbo ya Haruni iliyochipuka, fimbo ya Haruni iliyochipuka. Na kitu kingine cha tano amesema vibao vya agano. Kulikuwa vitu vitano kwenye ile madhabahu. Nataka nikuoneshe mafanikio ya mwanadamu na madhabahu. Anaposema chetezo cha dhahabu inasimama badala ya maombi ya watakatifu. Ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo ile sura ya 8 ule mstari wa 3, Ufunuo 8:3 anasema hivi, Ufunuo 8:3 anasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Chetezo cha dhahabu kinasimama badala ya maombi ya watakatifu. Kwa hiyo kwenye madhabahu ya Mungu kuna maombi ya watakatifu ambayo yanaletwa. Kitu gani nachotaka kukuonesha? Unapokuwa na sadaka, jifunze kwanza kuingia kwenye maombi, ili unapoileta sadaka kwenye madhabahu, Mungu aone maombi yako.
Watu wengi sana tunaleta sadaka kibubububu, hatusemi chochote mbele za Bwana. Manake unapokuwa uko nyumbani na sadaka yako, mwambie Mungu haja za moyo wako. Manake unapoomba na kuomba na kumsihi Mungu, sadaka yangu hii Bwana, naomba unifanyie jambo fulani. Unapoleta sadaka kwenye madhabahu, manake Mungu anaona maombi ya watakatifu. Amezungumza kitu kingine, anasema sanduku la agano lipo kwenye madhabahu. Sanduku la agano. Ukisoma katika Agano la Kale, sanduku la agano waliokuwa wanalipitisha wana wa Israeli linasimama badala ya uwepo wa Mungu. Ndio maana sanduku la agano lilipokuwa linaingia kwenye kijiji, watu walikuwa wanamheshimu yule Mungu anayepita. Lilipokuwa linaingia mjini, watu walikuwa wanamheshimu yule Mungu aliyekuwa anapita. Ulikuwa ni uwepo wa Mungu unapita kwenye kijiji mjini, ule uwepo wa Mungu ulikuwa unapita. Na kwa sababu hiyo unatakiwa ujue ya kwamba unapoleta sadaka madhabahuni kuna uwepo wa Mungu. Usilete udanganyifu, kuna uwepo wa Mungu. Usilete sadaka kimakosa, kuna uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu unapoondoka na wewe, kama umetoa sadaka sawasawa na maelekezo ya Mungu, ule uwepo hautakuachia, utakusaidia kila uendapo. Na kama umefanya makosa, ule uwepo pia hautakuachia, utakufuata ili ufanye toba. Kwa sababu ukisoma kwenye Mwanzo ile sura ya 4 na ule mstari wa 16, Mwanzo 4:16 anasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana. Ukisoma Biblia za Kiingereza zinasema ule uso wa Bwana, amesema presence of Lord, yaani uwepo wa Mungu. Kaini alipotoa sadaka, uwepo wa Mungu ulimfuata. Wakati anaenda kumuua ndugu yake, uwepo wa Mungu ulikuwepo. Amemaliza kutekeleza mauaji, alipoenda uwepo upo. Unatafuta nini? Toba. Biblia anasema Kaini akakimbia akaenda Nodi, laana ikamfuata. Unapoleta sadaka, jifunze kujua ya kwamba kuna uwepo wa Mungu. Usilete sadaka ya udanganyifu, kuna uwepo wa Mungu, utakushambulia huo uwepo wa Mungu. Ndio maana Anania na Safira kilichowaua ni uwepo wa Mungu, kwa sababu walipopeleka sadaka zao, Petro anawaambia, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Uwepo wa Mungu uliokuwepo pale. Kitu kingine nimekuonesha kopo lenye mana. Kopo lenye mana. Mana manake ni chakula. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaenda Kanaani walikuwa wanapewa mana. Ile mana kilikuwa ni chakula. Manake unapoleta sadaka kwenye madhabahu, kipo chakula ambacho Mungu atakupa, liko neno la kukutia moyo. Ndio maana saa nyingine unaleta sadaka kwenye madhabahu, hapo hapo Mungu anaachilia neno lake moyoni mwako. Lile neno manake Mungu ameliachilia ili liwe msaada kwenye maisha yako. Ndio maana hata tunapokwenda kwenye ujenzi wa kanisa jipya, jifunze, unapoachilia sadaka, sikilizia moyoni mwako, kuna neno ambalo Mungu atalipandikiza humo ndani. Kaa nalo hilo neno, liatamie hilo neno mpaka ulitage hilo neno, mpaka lilete mafanikio hilo neno, kwa sababu kwenye madhabahu kuna kopo la mana. Unapoleta sadaka, Mungu anachukua lile kopo, anakutupia chakula moyoni mwako kujibu kilichoko ndani yako. Kitu kingine nimekuonesha fimbo ya Haruni iliyochipuka. Fimbo ya Haruni iliyochipuka. Wameandika pale kwenye Waebrania. Fimbo ya Haruni iliyochipuka manake mafanikio yako yako kwenye madhabahu. Fimbo yako ipo kwenye madhabahu. Ni uamuzi wako hiyo fimbo yako iliyoko madhabahuni ichanuke au isichanuke, ni uamuzi wako. Mungu anapokuwekea sadaka ndani yako ili fimbo yako ichanue, ni uamuzi wako. Ndio maana Biblia inasema, ngoja nikusomee tena kwenye Waebrania ile sura ya 4, ile sura ya 9 mstari wa 4, anasema ya kwamba yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na fimbo ya Haruni iliyochipuka. Kwa hiyo kwa pale madhabahuni kuna fimbo ya Haruni, mafanikio ya Haruni. Ili Haruni achipuke, maisha yake yafanikiwe. Hawezi akafanikiwa kwa nguvu zake, anafanikiwa kwa madhabahu. Ndio maana kila hatua ya maisha yako jifunze kuachilia sadaka kwenye madhabahu. Unapotaka kuoa, jifunze kuachilia sadaka kwenye madhabahu. Unapotaka kuanza kuzaa watoto Jifunze kuachilia sadaka kwenye madhabahu. Unapofunga uzazi, jifunze kuachilia sadaka kwenye madhabahu. Jambo lolote lile ambalo ni kubwa litaleta maisha yako, jifunze kuachilia sadaka kwenye madhabahu, kwa sababu kwenye madhabahu iko fimbo yako inayochipuka, na Mungu atahakikisha kwamba anakufanikisha hatua kwa hatua katika maisha yako, kwa sababu fimbo yako ipo. Kama wewe unaitwa Paulo, wewe sema mimi Paulo, fimbo yangu iko madhabahuni, inachanua kila siku, asubuhi jioni inachanua, inachanua, na nitafanikiwa katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine cha mwisho, vibao vya agano. Amesema vibao vya agano. Ukisoma habari za Musa, anasema hivi ya kwamba alipewa vibao, aliandika amri za Mungu ili kukuonesha kwamba unapokwenda kwenye madhabahu kutoa sadaka, kuna sheria za Mungu usizivunje. Usivunje. Biblia inasema usizini. Usije ukapata hela kwa njia ya uzinzi ukaja ukatoa sadaka. Biblia inasema usizini. Biblia inasema usiibe. Usiende kuiba hela ukaleta sadaka. Usifanye hicho kitu, itakugharimu. Anaposema vibao vya agano, Musa wakati anapewa amri za Mungu na sheria zake, alipewa amri za Mungu: usiue, usiibe, usishuhudie uongo. Umepata pesa kwa njia ya uongo, usilete madhabahuni. We ile tu huko, usilete, kwa sababu madhabahuni kuna vibao vya agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana u sehemu ya